Mpango wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreka katika nchi yetu, na hapa kwetu hajatuacha nyuma. Hivi karibuni tumeweza kupata vifaa vya takriban 1.2 billions kutoka wenzetu wa MSD, ikiwemo vitanda, vifaa tiba kama cardiac monitors, ultrasound na vinginevyo kama hivyo, vyote vikiwa vina lengo vya kuboresha utoaji wa huduma kwa hospitali yetu ya Kitete. Pamoja na huduma zote tunazotoa za afya katika mkoa wetu, lakini pia tunazo CT scan ambazo ziko kwa muda mrefu tunatoa huduma hizo. X-ray za kisasa kabisa zipo katika hospitali yetu pia. Na sambamba na hilo, labda tu kujuzana tu na ndugu zetu wananchi wa Kitete kwamba pia tunatoa huduma za kibingwa katika hospitali yetu. Tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, tunao madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, lakini kwa sasa hivi tumefungua duka letu la jamii ambako ikitokea umekosa kabisa dawa basi hauna sababu ya kutoka nje ya geti la hospitali. Kuna duka tu pale, ukiingia kwenye geti letu kuu upande wa kushoto unakutana na hilo duka la dawa ambalo limeanza kufanya kazi takribani wiki 6 sasa.
Kitete sasa ni Kitete inayong'aa, ni Kitete ambayo ina huduma bora, ina vifaa vya kisasa, ina madaktari bingwa wa kila kada. Kwa changamoto zote za huduma za kibingwa za watoto kwa mkoa wa Tabora sasa zimeshakwisha, mabingwa tunao wa kutosha, na huduma za kibingwa upande wa upasuaji zipo zinatolewa. Akina mama tuna madaktari bingwa akina mama wanatoa huduma hizo katika level ya kibingwa, lakini pia hata wale wenzangu wenye kusumbuliwa na shida ya presha, magonjwa ya moyo, ya figo, vidonda vya tumbo, huduma za kibingwa zinapatikana. Hata wale wenye kisukari, pumu, magonjwa ya mifupa na hata mfumo wa mkojo, hizi huduma zote tunazitoa katika level ya kibingwa katika hospitali yetu. Kwa ni wakati maalum sasa wa kuwataarifu wananchi kwamba wakaribie wapate hiyo huduma, na kwa wale ambao watataka huduma za kiprivate tunasema au huduma za kifast track, kuna taratibu zimeandaliwa. Mimi nakuja nataka nimuone daktari bingwa kwa madakika zangu chache ndani ya lisali moja, na nishamuona, nimeshafanya mambo yangu, anauliza hiyo huduma na anapewa kulingana na taratibu tulizoziweka.
Huduma za radiology, x-ray imefungwa ya kisasa, CT scan ya kisasa na madaktari wameongezwa, lakini pia huduma kwenye wodi ya kina mama, wodi ya watoto na wodi ya watu wazima, huduma zimeboreshwa ikiwemo kubadilishwa vitanda. Kwa kweli kila kitu sasa kinaenda kuwa ni kizuri zaidi. Huko nyuma huduma kwa kweli zilikuwa zikilalamikiwa sana, lakini kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika ndani ya miaka 3 hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli wakazi wa Tabora sasa wanajivunia kupata maboresho makubwa ya huduma za afya. Wamekuwa wakilazimika kwenda kwenye hospitali zingine ziko mbali zaidi kwa sababu huduma zilikuwa hazitoshelezi, lakini sasa wana kila sababu ya kujivunia maboresho hayo makubwa kwa sababu dawa zipo. Hata duka la kuuza dawa sasa limefunguliwa na ni jipya, na wananchi wameambiwa kwamba huduma zitakuwa kama ni vidonge au dawa za hapa na pale zinauzwa kwa bei ndogo sana. Kwa wakazi wa Tabora, shime jivunieni huduma hizi, njoni mpate huduma bora ambazo Mheshimiwa Rais amewaletea katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Tabora. Kwa kweli kuna kila sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu amewafanyia mambo makubwa wakazi wa mkoa wa Tabora. Kila huduma sasa ikiwemo idadi ya watumishi, madaktari wameongezwa, madaktari bingwa tumeambiwa wako zaidi ya 6. Sasa wakazi wa Tabora, shime hii imekuja kwenu, njoni mpate huduma bora, huduma za kiwango kizuri kabisa ambazo Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan amewaletea. Asante.